Haya, yule ambaye tunampatanisha asubuhi ya leo anasema, "Gidi na Ghost, kindly help save my marriage. My name is Joseph Kilonzo. I'm 31 kutoka Masinga, Machakos County. Help me niweze kupatana na my wife Carol Ndinda ambaye ana miaka 26. Tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 8 na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na wife April this year juu ya vitu vidogo kidogo nyumbani. Mimi ni dereva wa teksi za Uber. Sasa nilifika nyumbani usiku, mke wangu anaanza kuchukua simu yangu na kuangalia nilikuwa naongea na nani ama nilikuwa na chat na nani, yaani kunitafutia tu makosa. Mimi naishi upande wa Komarock na yeye alienda kukomboa nyumba na sistake uko Ruiru. Ameniblock kila mahali." Okay. Bwana Kilonzo, pole sana. Kwa hivyo tunakupigia simu sasa hivi utueleze kilichotokea na tuone vile tunakusaidia. Unajua ikiwa we ni dereva wa teksi kuna
Please enter your password followed by the pound key.
Unaongea na watu wengi. Na unajua hizo namba pia kuna wanadada wanabeba, kuna wateja wako tofauti tofauti.
Thank you.
Sasa kama mke atakuwa akiangalia simu, atapata simu za watu wangapi?
Inakuwa ni shida kama aelewi, eh? Ama kama si mtu wa kuelewa. Kwa hivyo wacha tumtafute Bwana Kilonzo ili tuone vile tutaweza kum. Hello.
Hello.
Kilonzo, habari asubuhi.
Salama sana labda yako.
Tuko salama sana. Huyu ni Gidi na Ghost hapa Radio Jambo, eh?
Yes.
Sasa tumeona hii message yako, unasema mke wako aliondoka lini?
Okay, aliondoka last year mwezi wa 11.
Oh, last year November.
Ya, nilitoka kazi nikapata amebeba kila kitu, amebeba akaenda kukodisha nyumba na huko Ruiru kutoka Komarock.
Hadi wa leo hajarudi.
Sasa what happened? Wakati aliaba nilianza kuwatafuta tu, nikaanza kuwapigia simu nini nini, akani block kwa siwezi wa access. Sasa tukakaa kidogo around this year January, December hivi tukaanza kuelewana tena. Akaniambia sasa nitoke kwa ile nyumba yenye nilikuwa ilibaki juu ilikuwa bit expensive, niende tukaishi yenye alihamia, alikuwa amehamia single room. Sasa alafu the rest of the money we can save. Sasa mimi nikaona ni at least ana reason, ndio nikaenda huko. Sasa kuenda huko nikapeleka mtoto wa shule sasa January. Juu sasa alikuwa na January ndio alikuwa na enroll, eh. Nikampeleka shule ingine juu ameshatoka kwenye alikuwa anasomea. So tukakaa kidogo sasa mimi naendelea kulipa rent, nafanya kila kitu. Sasa ameanza zile za nyumba ni kama anasema ni yake. Saa ingine hii kazi yetu ni ngumu, saa ingine unakosa pesa, ikikosekana unapata hakuna amani tena. So around mwezi wa nne nika struggle kidogo. Hapo ndio alianza sasa kunionyesha the true colors, aniambia nyumba ni yake, kama silipi nitoke, yeye anaendelea kulipa. Nikamwambia kwani mimi nimekuwa mimi tena ndio wako tena, ati nitaishi tu nikilipa? Sasa ndio tulifurugana, hata kazi yenyewe kwa barabara ni kama inanishinda, si concentrate kwa barabara, nikaacha kidogo. So pale ndio ukapata hata disrespect imekuwa excess. Saa ingine hata anapika chakula hata asiekewi. So nikasikia imekuwa too much. Sasa ndio alikuja ndio nitoke kwa nyumba yake, eh. Sasa ile makosa nilifanya, nilikasirika, nilimchapa. Yes, I did that. Hiyo nasikia vibaya. Mimi mwenyewe nasikia vibaya.
Una regret.
But nilimchapa. Yeah, I regret it. Nasononeka sana. So ndio mimi nikatoka, akabaki pale. Sasa akaniblock kila mahali, every other siwezi nikamuaccess. But tumekuwa tukikosana nini on and off, anaenda kwao, saa ingine namuendea. Sasa this time round alienda akakomboa nyumba na akapata wakati alipata kazi ndio alianza kukaa sasa kichwa ngumu.
Okay, kwa hivyo sasa hivi ameondoka kwa ile nyumba ambayo wewe ulihamia ama unasema namna gani?
Ile nyumba alihamisha vitu akapeleka, mimi ndiye nimeondoka.
Oh, wewe ndio umeondoka. Okay, kwa hivyo wewe umeondoka kwa hiyo nyumba tayari.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa hivyo sasa hivi wewe uko kwingine na yeye anaishi kwa hiyo nyumba ambapo ulihamia.
Yeah.
Sasa kuna maneno fulani alinirushia rushia. Sasa ndio nilikuwa nataka nijue msimamo wake juu aliniambia sijui nilikuwa na maneno mengine na nilimpatanga hata nikiwa na wewe. Vitu zingine zinaudhi sana hadi niliingia hadi kwa depression hadi ikabidi nimeenda therapy. Yeah.
Okay, kwa hivyo ulikuwa unataka tumpigie ili uweze kujua msimamo wake ama unataka mrudiane?
Mimi kabisa kabisa napenda turudiane 100% because nampenda na napenda mtoto wangu kabisa. Yaani nikigrow mimi sijaitaka mtoto wangu akuwe mbali na mimi. Ningependa akuwe na ile father love because mimi mwenyewe sijaipata. So nasikia nimetenganishwa na yeye hadi si feel poa.
Na sasa hivi unaishi wapi sasa hivi?
So naweza taka Yes. Mimi naishi Pama.
Okay, kwa hivyo unaweza kujikimu kimaisha vizuri na hiyo kazi ambayo unafanya, eh?
Si vile because kuna venye ilifika tu ukapata kazi yenyewe ni kama imekuwa ngumu sana juu si concentrate kwa barabara kabisa.
Okay, kwa hivyo tuseme uko mahali unaweza ishi, yani unaishi tuseme hata kama si sawa. Okay, hiyo ndio nilikuwa namaanisha. Haya, kwa hivyo ngoja shikilia hapo kidogo basi tumtafute Ndinda na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Na anakuanga na yeye ukuwa na kakiburi kidogo akishika ni sawa.
Usijali, tutajaribu tu. Tumekuwa na watu wa kiburi kushinda labda yake hapa Radio Jambo Patanisho. Kwa hivyo tutajaribu tu kadri uwezo wetu, ikishindikana pia tutakubali na wananchi waweza kutusaidia kupatia ushauri, eh?
Sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo Bwana Kilonzo, usikate simu. Baada ya dakika kama 2 hivi tunamtafuta Bi Ndinda ili muweze kupatana. Ningependa kumpigia Carol ama Ndinda ili
Please enter your password followed by the pound key.
waweze kupatana na Bwana Kilonzo.
Thank you.
Na tayari Kilonzo ametuonya kwamba huenda ni mwanadada wa kiburi ama hasira. Kwa hivyo acha tujaribu tu tuone kama atakubali.
Hello.
Carol, habari ya asubuhi?
Nzuri sana.
Uko mahali unaweza ongea na sisi? Tunakupiga kutoka Radio Jambo. Unaweza weka simu karibu kwa sababu tunakupata kwa umbali.
Naweza ongea.
Sasa Carol, kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo na ametuambia kuna vile mlikuwa mmekosana kidogo. Kwa hivyo alikuwa naomba kama tunaweza mpatia nafasi muweze kuelewana. Ni huyu ndugu ambaye anaitwa Bwana Joseph Kilonzo. Unamfahamu, eh?
Namfahamu.
Alikuwa naomba kama sijui nini ilitokea, kwa sababu yeye anatuambia kuna vile sijui kazi yake ilianza kurudi chini, sijui kuna siku moja pia ukapata messages kwa simu yake, na pia anasema amejaribu kupambana kama mwanaume lakini mambo haijakuwa nzuri, akakuja kwako, kisha baadaye ukamfukuza. Sasa hatujui kama ametudanganya ama ni hivyo ndio mambo imekuwa.
Hivyo tu ndio amesema.
Hivyo ndio ametueleza.
Na pia alikupiga.
Na pia alikupiga, yes, na pia alikupiga. Hiyo pia ametuambia.
Sasa alikuwa anataka aje?
Alikuwa anataka wacha tumpatie nafasi aongee kwa sababu yuko hapa. Bwana Kilonzo.
Yes.
Hebu eleza mke wako Carol vile ulikuwa unataka.
Hi Carol.
Poa.
Mimi nimepiga simu huku at least nione kama tunaweza elewana because nikikwambia vile vitu unafikiria nafanya makosa kwako inakukasirisha ama inakukera, nikikwambia nimebadilisha ni kama unaona ni kama ni mzaha. So nimeamua nikupeleke huko at least juu uamini kabisa venye nasema because mi honestly mimi nakupenda. Hizo miezi kadhaa zimekaa ndio at least na feel something in my heart that I really love you. Therefore ndio nilikuwa naomba kama kabisa tunaweza elewana, turudiane hata kama haturudiani direct saa hii, tufungue ile mawasiliano at least upate tunaweza ongea tu Solve hizo issues because change is gradual. Because mwanzo wewe unajua kabisa napenda mtoto wangu, so sioni ikiwa vizuri mtoto alelewa na huko na mimi niko pande nyingine, hata kumwaccess ni ngumu. Nasikia sisikii vizuri. I hope utaelewa venye na feel kwa roho yangu.
Nasema mambo na mtoto sina shida na wewe. Kama ni mtoto, mtoto utamuona, utafanya tu vizuri. Lakini mimi nilisema mambo yako, nilisha kuambia mambo yako mimi sitaki. Sitaki hata kidogo. Hiyo unasema unanipenda, hiyo sio kunipenda hiyo.
Ni sawa,
Kwa mtu unapenda huwezi chapa mpaka unaumiza. Nini bwana Gidi?
ndio nakwambia ilikuwa okay, nakwambia vizuri, ilikuwa ni hasira.
Huyu
Sorry,
ati
nasema ilikuwa ni hasira ilipanda, na unaelewa kabisa. Hata nilikuwa nakueleza hapo nyuma tu nakuambia yenyewe kesho nisikie nikiwa vizuri, hata nipatie tu time, I need to relax. Nipatie tu time na wewe unanipeleka mbio. Unanipeleka mbio, unanijaza vitu mingi kwa akili.
Wakati wewe kila kitu yako una solve na vita. A very little argument. Wewe kitu zenye unaweza solve ni vita tu peke yake, hakuna kitu ingine. Hujui kuongelesha mtu.
But also nilikuambia vizuri you should watch your tone because hata wewe unajua vizuri kwa unaniongelesha kuna some kind of disrespect pale na feel kabisa au niheshimu na unaniongelesha na sauti nyingine ni kama mimi sasa ndiye I'm now the worst. Okay, sijasema kuna mtu anafaa ongelesha vibaya lakini
Sikuheshimu ile nataka kujua kwa kutoka kwa simu yako, wewe unaanza kusema hiyo sikuheshimu juu unapitia simu yako.
okay, unakumbuka
Mimi sitaki na na malaya na nishaamua. Kama ni mtoto vile nimesikia umejieleza, mtoto ni kama ndio unataka, nitakupea mtoto ama utakuwa unakuja kumuona vile unataka, lakini mi kwako siwezi rudi hivyo tu.
Okay, fine, I respect your decision. However, mimi nilikuwa naomba tu kama tunaweza elewana because
Na usiseme mambo ya yako ili mimi nikikuona ama ukinipata tukipatana au kukuwa na kazi na nilikupenda hivyo, lakini uliteka advantage yangu na ukaanza kunidharau, kunitumia vile unataka, unichapa hata wazazi wangu unawatusi.
kaka, sio rahisi, sio rahisi. But
Sasa unataka tusolve nini wewe? Ni nini unataka tusolve?
hakuna wazazi nilitusi na nilikueleza vizuri what happened.
Ni nini?
Wakati mlibeba vitu mimi nikifikiria mmeenda ushago, na sister yako jioni. Sasa ile wakati nafikiria kabisa mmefika home, ndio nilipiga simu your mom vizuri, akaniambia nikamwambia watoto wake wako wapi. Nikamuuliza, "Ah, mimi ni watu wakubwa na nilipatana na nyinyi hapa Nairobi, sasa nitajuaje mahali mko? Na hata mimi mwenyewe nawatafuta."
Hiyo ndio shida yangu na wewe, hiyo ndio shida yangu. You always make the wrong decision when you are hungry, na hakuna mtu mwenye anakuanga angry ana make the right decision. Una rush to make decision, baadaye unaanza kuregret. Na hiyo maisha mimi nimeachana nayo na sitaki kabisa, hivyo tu, sitaki.
Kwani kumake wrong decision yake?
Okay, hebu Kilonzo, hebu ngoja kidogo niongee na Caro.
Kama umekasirika, kama ungekuwa umekasirika, ungeenda kutusi wazazi wangu, ungepoa tu, alafu baadaye uwaelezee. Lakini just because you are very angry now you think you can talk to anyone anyhow. Respect hakuna, alafu you are there saying ni mimi sikurespect. Wewe mwenyewe unaniheshimu ama unaheshimu wazazi wangu? Unawaheshimu? Sasa madharau imetoka kwangu imeenda mpaka kwa in-laws. Wewe una expect hiyo kitu tunaweza isolve aje?
Mimi okay, sawa. Ile kitu nilichukua kasoro na wazazi wako ni wakati ulichukua kisu ukanidunga na kisu wakati tulienda kwenu kusolve. Your mom alisaiti na wewe instead ya kukanye akaanza kusaiti na wewe, na hiyo ndio pia nilimtoa makosa pia, yaani sikufeel vizuri because angesimama katikati na akukanye.
Anya, that's up to now sijairudia
Sasa anasimama anaanza kukutetea wewe mwenyewe hadi sasa.
nikiwa nimekaa. That's why sijairudia tena. Alinikanya for your information. Na mimi mambo yako mimi sitaki.
Ukitoka kwangu uliniambia umepata wasichana wenye wamesoma wako na degree. Enda uwaone.
Okay, wewe mwenyewe ndio uliniambia umeona sijui uliona nani kwa simu na ukaniambia niende nikaoa yao na nikakwambia ni sawa. Wewe mwenyewe ndio ulisema hivyo. Na simu yako wewe mwenyewe umeweka pattern, umeweka password inakaa ni kama simu ya nini ya bank. Haiwezi shikwa, lakini yangu nataka ushinde nayo penye unataka.
Oh.
Tulielewana tutoe simu password, mimi nikatoa yangu for 3 months, yako ikabaki tu umeweka. Sasa wakati nimerudisha ndio umeanza kukasirika.
Okay, bwana Kilonzo, Carol tayari amekata simu eh?
Yes.
Amekata simu. Na okay. Inaonekana kwamba nyinyi wawili mmepitia mambo mengi sana ambao hata vile naona mnazungumza sidhani kama yataweza kutatuliwa hata sasa hivi. Lakini ulikuwa unataka kujua msimamo wa Carol, si ndio?
Yeah.
Na umesikia vile amesema, na amesema wazi.
Ni sawa.
Msimamo wake amesema kama ni mtoto ana shida, aidha unaweza chukua mtoto ama pia waweza kuwa ukiona mtoto, lakini mambo ya kurudiana hapo naye amesema haitawezekana. Ni kama ashafanya uamuzi fulani. Na
Sawa, haina shida, nitaheshimu tu uamuzi wake because I cannot force. Na sasa hiyo mambo ya mtoto pia sielewi juu ameniblock kila mahali, na hata okay, mtoto mwenyewe nilikuwa naye nimempeleka shule mimi mwenyewe. Sasa ameniambia vizuri anataka kuhama. Sasa sijui nitakuwa nampata wapi.
Anataka kufanya nini?
Mtoto ameniambia wanataka kuhama.
Oh, wanataka kuhama.
Sijui kuna mtu anaongea na mama yake kwa simu, wanaitwa sijui Sam, wanataka ndiye okay, ndiye anampea kiburi in short.
Oh, kwa hivyo nashuku ni kama huyu mke wako ni kama tayari amepata mtu mwingine, unasema hivyo.
Hata hiyo mtu anashindia akisema ni vitu za kunisingizia tu. Ni ule mtu alikuwa ananisukuma ndio ni react, then I judge from my reaction.
Kwa hivyo wewe unashuku kwamba Carol tayari ako na mtu mwingine.
Yeah.
Okay. Kama ni hivyo Bwana Kilonzo, wewe ni mwanamme na unajua haya ni mambo ambayo hutokea, sio wewe peke yako, hata wengi ambao wanakusikiza labda wamepitia masaibu kama hayo.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo wewe kama mwanamume jikubali,
Sure.
Kwa sababu umesema huwezi lazimisha, na ni kweli mambo ya mapenzi hailazimishwi.
Sure.
Na vile mmevurutana kwa muda mrefu sana, na kuna mambo mengi, hata vile mmeanza kuzungumza, nimesikia tu hawa wamepitia mambo mengi sana.
Yeah.
Hata sikuwa nimejua kwamba mmebea, aliwahi kukubebea kisu, wewe pia ukampiga, sijui ukatukana mama yake.
Yeah.
Yaani kuna mambo mengi ambayo mmepitia, na kama mwanamke amesema hataki mambo yako, kuna kubali kama mwanamume, unajiangazia, unaanza upya.
Yeah. Yeah.
Unanielewa ndugu yangu?
Sure.
Unatuliza hasira, unajiangazia, unaanza upya.
Yeah. Yeah.
Na kuna kitu moja, kosa fulani ulifanya ambao pia lazima nikurekebishe kabla wanajambo pia waweze kufanyia marekebisho, na hii iende hata kwa vijana wote ambao wanasikiza.
Okay. Okay.
Usiwahi kuhama kwa nyumba ambayo mwanamke analipa rent, tafadhali usiwahi.
Sasa ile nyumba sijui kama umenielewa.
Hata kama umeingia alafu wewe ndio kaanza kulipa, kumbuka yeye ndiye alitafuta hiyo nyumba, unaelewa? Kwa sababu najua unataka kusema mimi nilihama hapo alafu nikaanza kulipa.
Yeah.
Hapana, hiyo bado ni nyumba yake, kwa sababu yeye ndiye alitafuta hiyo nyumba, na pia kuna haki, hata ikienda kesi ikitokea atasema wewe ndio ulikuja kwangu.
Landlord anamjua yeye.
Hata kama ulikuja atasema ulikuwa unamsaidia tu kulipa rent, lakini hapa ni kwangu. Unaelewa?
Okay.
Hapo ulifanya makosa kidogo.
I think hapo nilifanya makosa. Hapo ndio nilikosea.
Kwa hivyo kama alikuwa anataka kurudi, ulikuwa unamwambia mke wangu, mimi niko na nyumba yangu na tayari inatoshana vile, kwa hivyo wewe kuja tuanze maisha upya. Lakini kwa sasa pia ashafanya uamuzi, hata sitaki kumpiga tena kwa sababu hata habari tayari imefika wakati wa habari. Kwa hivyo ningependa kukupatia tu nafasi Bwana Kilonzo, ikiwa labda Carol amefungua redio na kusikiza, hebu mwambie maneno ya mwisho tukimalizia, ili wanajambo waweze kupatia ushauri.
Yeah.
Mwambie tu Carol, Ni hivi na hivi na hivi tukimalizia.
Well, Caro, I just wish you all the best. Nashukuru kwa hizo miaka tumeishi. You once made me happy. So langu tu ni kukuwish all the best, but also note that out there, see, it is not green. Yeah, it's not green out there. Na pia hawa watu wanamchocha wa nini wa hizo vitu wanasoma soma sijui kwa TikTok ati sijui go girl go girl ati utaweza. Si rahisi hapa nje. Yeah.
Okay, Bwana Kilonzo, nilisikia ukisema kwamba umeanza kufanya therapy, eh?
Yes. Yeah.
Mimi ningeomba tafadhali endelea na hiyo therapy na uweze kujiangazia upya, concentrate na kile ambacho unapenda.
Yeah. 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 Yeah.
Sahau mke wako kwa muda tafadhali. Usimsumbue na maneno, usimpigie simu, usimtafute.
Okay. Yeah. Yeah.
Concentrate on yourself, build yourself kwa sasa.
Yeah. Okay. Yeah.
Ikiwa Mungu alikuwa amepanga kwamba Carol ni wako, one day ama hata after few weeks huenda atakupigia simu na karudi, lakini kama Mwenyezi Mungu alipanga huyo si wako, utapata mwingine.
Yeah.
Kwa hivyo concentrate on building yourself at the moment. Itakuwa sawa hiyo?
Sasa hata pia mimi kuna mwenye nilikuwa naangalia because pia siwezi sifai ku
Wachana na mambo ya mahusiano for now, ndugu yangu. Wachana na mambo ya wanawake for now. Concentrate on building yourself for now. Hiyo unasema ati kuna mtu mmoja ulikuwa unaangazia angazia.
Kitu na mwanamke ni mwanamke mwingine, huyo mwingine tutawin na yeye.
Oh, kwa hivyo ushaamua unataka kupata mwingine.
Ai, nimeshaamua.
Okay, kama ushaamua unapata mwingine pia ni sawa.
Sasa mbona mimi niumie mtu mwingine na mwenye ananiumiza ati anafurahia na huko nje? Haiwezekani.
Kile ambacho tunajaribu kukushauri ni kwamba kuna kitu pia inaitwa rebound. Unajua kuna kitu inaitwa rebound in relationships, eh?
Yeah.
Unaachana na huyu, bado mapenzi yake kwa huyu, alafu unaruka kwa huyu mwingine, kumbe unapata kwamba huyu sasa ndio ako na mambo yake tofauti, alafu baada ya muda fulani mnakosana.
Yeah.
Ndio maana nimekuambia concentrate on building yourself at the moment, relax.
Yeah.
Eh? Tafuta hata pesa uende Mombasa kwa beach.
Okay. Yeah. Sawa.
Uswim.
Yeah.
Useme I'm a free man. Eh?
Amepweza.
I'm already free.
Hey, Bwana Kilonzo, relax bwana.